Siku chache zilizopita tuliweza kuona Chama cha Mapinduzi CCM kiliweza kutangaza majina ya watiania ambao walipitishwa kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura za maoni, na hatimaye sasa mara baada ya baadhi ya majimbo hapa Tanzania kuweza kupiga kura hizo za maoni yameweza kupata washindi, na miongoni mwa washindi ambao wameweza kupatikana na kuweza kutangazwa kwa baadhi ya majimbo, nikianzia kule katika wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga, Juma Aweso ameongoza kwenye kura za maoni kwa kupata 100% ya kura zote 3806 zilizopigwa katika kata 14 za jimbo hilo. Kwa hiyo Juma Aweso tayari anakuwa ameweza kuongoza katika upande huo, na wacha tusubiri na tuone mwisho wa siku ni kitu gani kitatokea. Lakini kule Bukombe, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa maana ya Mheshimiwa Naibu Waziri Doto Biteko ameibuka naye pia kuwa mshindi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kupata 99.8% ya kura hizo, ambapo jumla wajumbe 7456 wameweza kumpigia kura, huku kura 15 pekee ndo ambazo hakuweza kuzipata, na kura hizo 15 ziliweza tu kuharibika. Kule Arusha mjini ni kwamba Mheshimiwa Paul Makonda amefanikiwa kuweza kushinda kwa kishindo mara baada ya kupata kura 9056 ambazo zinamfanya kuweza kuongoza kwa kura hizo za maoni. Lakini tukitoka hapo tukienda kule Songea mjini, aliyekuwa mbunge wa Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro yeye ameweza kuongoza kwa kura za maoni katika nafasi ya ubunge wa jimbo la Songea mjini kwa kupata kura 3391 kati ya kura 6795 ambazo zimepigwa huko Songea mjini. Lakini tukitoka hapo tukienda kule Moshi mjini, mbunge aliyemaliza muda wake jimbo la Moshi mjini Precious Tarimo yeye ameweza kuongoza kwa kura za maoni katika jimbo hilo kwa kupata kura 1539 kati ya kura 3200 ambazo zimeweza kupigwa Moshi mjini, na hiyo inamfanya yeye kuweza kuongoza kwa kura hizo. Lakini tukienda kule Misenyi ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Misenyi mkoani Kagera Florent Kyombo ameweza kuongoza kwa kura za maoni kwa kupata kura 2979 kati ya kura 5919 zilizopigwa katika vituo 22 vya jimbo hilo. Kwa hiyo amefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa kupata kura hizo. Musoma mjini ambapo Mheshimiwa Mgore Miraji ameweza kuibuka na ushindi kwenye kura za maoni na akiweza kuwabwaga wapinzani wake watano waliokuwa akishindana nao katika mchakato wa kupata mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenye uchaguzi mkuu ujao katika jimbo la Musoma mjini huko mkoani Mara. Na huyu bwana yeye amefanikiwa kupata kura 2255 huku mpinzani wake wa karibu ambaye alikuwa akimfuatia bwana Juma Mokel akiwa amepata kura 1543 ambazo zinamfanya aweze kushika nafasi ya pili. Lakini tukitoka hapo kule Bukoba mjini, Mhandisi Johnson Mtasingwa yeye ameweza kuongoza kwa kura za maoni kwa kusaka uteuzi wa kuwania ubunge katika jimbo la Bukoba mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Katika uchaguzi huu ambao umefanyika siku ya Jumatatu, Mhandisi Mtasingwa amefanikiwa kupata kura 1408 kati ya kura halisi zilizopigwa 2958, huku mtu ambaye alikuwa akimfuatia kwa karibu ambaye anajulikana kama Alex Dennis alifanikiwa kupata kura 804. Katibu wa CCM wilaya ya Ilala Chief Sylvester, kabla ya kutoa majumuisho, amesema matokeo hayo ni maoni ya wanachama, lakini vikao vinaweza kuamua mengineyo, kwa maana kwamba kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu wa Tupo Media ni kwamba inatakiwa tu uelewe hii ni maoni ya wanachama, kura za maoni, maoni kutoka kwa wanachama. Kwa hiyo bado majina haya yatakuja kuchakatwa na kuweza kuamuliwa. Sasa wewe umekuwa wa kwanza au umekuwa wa pili? Je, unastahili kuweza kubeba bendera ya chama cha CCM? Kama unastahili basi utapewa nafasi hiyo, na kama haustahili basi watakapokutana kamati kuu basi jina lako litakatwa. Kwa hiyo nitakuwa tu uelewe hivyo mwana Tupo Media kwamba lolote linaweza likatokea muda wowote. Jina langu ni Idi Mastori, na baki hapo hapo. Kama hujasubscribe basi fanya hivyo ili uweze kupata mastori mengine mengi ya siasa pamoja na taarifa nyingine hapa hapa Tupo Media.